Muhimu sana ili somo tunalolifanya sasa tulijengee misingi imara. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba Bwana Msigwa, presentation utakayotupatia itatusaidia sio tu kufanya mawasiliano ya kiserikali, lakini mawasiliano ya kimkakati yatakayoziwezesha taasisi zetu kushindana kwenye soko, hata zile ambazo ni monopoly. Karibu.
Asante kaka Mafuru, bahati nzuri umenianzishia na mada yangu. Habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. My presentation will be in Swahili. Nikiongea Kiingereza hapa alafu vyombo vya habari vikaninukuu, nitaonekana msemaji mkuu wa serikali hapromoti lugha. Kwa hivyo nitaendelea kwa Kiswahili. Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba nikupongeze na kukushukuru sana kwa kuja na jambo hili kubwa la kikao kazi. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, lakini ni msemaji mkuu wa serikali. Moja kati ya mambo nahangaika nayo sana ni kuwepo kwa platforms kama hizi kwenye taasisi za serikali, na zikikosekana sisi wana mawasiliano tunapata shida kubwa. Kwa hivyo nakushukuru sana, namshukuru sana msajili wa hazina kwa kazi kubwa walioifanya ya kuandaa mkutano huu, lakini nashukuru pia kwa kunipatia nafasi ya kuja kuzungumza kuhusu mawasiliano ya kimkakati kama alivyosema kaka Mafuru. Nimepewa dakika 20, presentation yangu ilikuwa ya saa nzima, lakini nitakimbia kimbia ili dakika 20 ziweze kutosha. Naomba nianze kwa swali. Ndugu viongozi, na maswali yangu hayana lengo la kuwakosea heshima. Ndugu viongozi Wenyeviti na watendaji wakuu, wangapi wamefanya mawasiliano leo? Wangapi wamefanya mawasiliano ya kimkakati? Mawasiliano ya kimkakati tunayafahamu jamani? Alidokeza kidogo mwalimu Profesa Asadi asubuhi, ukizungumzia kimkakati unazungumzia mambo ya muda mrefu. Kwa hiyo unapofanya mawasiliano ya kimkakati manake unatengeneza mawasiliano ya muda mrefu. Na Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kila kitu unachokifanya kifanye kimkakati. Kwa hiyo ukifanya mawasiliano, fanya mawasiliano ya kimkakati. Ukila kula kimkakati, usije ukala ukashindwa kusimama na kutembea kwenda kwenye kituo kinachofuata, unakuwa hukula kimkakati. Ukilala lala kimkakati, kwa sababu ukilala ukiamka saa 6, siku nusu ya siku ya kazi itakuwa imepotea. Kwa hiyo utakuwa umepoteza mwelekeo. Na mengine mengi siwezi kuyaorodhesha yote hapa. Sasa tunapozungumza mawasiliano ya kimkakati tunazungumza, na mimi nitazungumza katika muktadha, najitahidi kukwepa maneno ya Kiingereza, katika muktadha wa kiserikali. Tunapozungumza mawasiliano ya kimkakati serikalini, tunazungumza kuhusu mawasiliano yaliyopangwa, yanayoratibiwa kitaaluma ili kufikisha ujumbe mahususi kupitia njia muhimu za mawasiliano zenye tija na ambazo zinawezesha taarifa kwenda kwa wananchi. Malengo makuu kama nilivyosema hapo mwanzo ya mawasiliano ya kimkakati ni kujenga mtazamo, kuwezesha wananchi kuelewa nini kinafanyika, kuunganisha taasisi na wananchi, kujenga tabia na mwisho kuhakikisha malengo ya muda mrefu. Nikisema kujenga mtazamo, pengine linaweza lisieleweke sana. Perception. Mawasiliano yanajenga perception. Njonjo alikuwa anazungumzia branding hapa. At the end of the day, your branding has to create perception. Watu waamini kwamba TANAPA ni shirika linalohifadhi hifadhi zetu, sio shirika lenye askari wanaokamata na kupiga watu. It is about perception. Utalifanya hilo kupitia mawasiliano. Sasa kwa serikali, mawasiliano ya kimkakati yana umuhimu mkubwa. Ala, nilikuwa najiambia na njia yangu ya tablet hapa. Sasa mawasiliano ya kimkakati kwa serikali yana umuhimu mkubwa kuhakikisha tunakuwa na utawala wenye tija, uongozi bora na kuhakikisha maendeleo na kutengeneza mtazamo kama ambavyo nimesema. Sasa yako mambo makuu, napita kwa haraka haraka nikiamini kwamba inawezekana hili jambo la mawasiliano ya kimkakati likawa ni geni kidogo kwa watu wengi. Sasa nataka nieleze mambo machache, alafu baadaye nitakimbilia kwenye yale ambayo nataka muyapate kwenye Msingi wa mawasiliano ya kimkakati umelala kwenye haya mambo manne. La kwanza, kutambua hadhira unayokusudia. Wewe ni taasisi gani? Hadhira yako ni nani? Audience yako ni nani? Mwalimu Profesa Kitila Mkumbo ameniruhusu niwe nachomekea Kiingereza. Kwa hiyo lazima utambue hadhira yako ni nani. Lazima uandae ujumbe unaotaka uufikishe kwa wananchi, ujumbe mahususi unaotaka uufikishe kwa wananchi katika mawasiliano yako ya kimkakati. Lazima uchague njia utakazozitumia. Unakwenda kutumia television, unakwenda kutumia mitandao ya kijamii, unakwenda kutumia redio, unakwenda kutumia mabango barabarani, unakwenda kutumia mikutano ya hadhara, unakwenda kutumia semina na vingine vingi. Lazima pia ujiwekee utaratibu wa kupima, je, safari yako ya kuwasiliana na wananchi inapata mafanikio? Hayo ndo mambo muhimu. Sasa mambo ya msingi ya kuyazingatia. Nitakuwa na katakata, najua kuna wengine wanajua haya mambo, nitakuwa na katakata ili dakika zangu 20 zisiishe. Mambo ya kuyazingatia kwenye mawasiliano ya kimkakati. Cha kwanza ni utoaji wa taarifa. Sasa hapa kuna changamoto. Ili uwasiliane vizuri kimkakati kati ya taasisi yako na wananchi, lazima ujenge utaratibu wa kuwapa taarifa wananchi juu ya masuala mbalimbali yanayohusu kazi zinazofanywa na taasisi yako. Na kwenye eneo hili, ndugu zangu viongozi wa taasisi, taasisi zetu nyingi zinakumbatia taarifa, zinakumbatia sana, mpaka matatizo yakitufika ndio sasa mtu anachomoka, unajua uzalishaji ulizidi. Na leo bahati nzuri Mheshimiwa Rais kasema hapa, kasema vitu vingi, mimi sitaki kurudia, lakini kumbe wakati mwingine ni kwa sababu unachokifanya hakuna anayekiona. Sasa unakosa mambo mawili, aliyekuteua na kuona hufanyi kazi, lakini pili, wananchi na wenyewe wanakuona wewe ni redundant. Na bahati mbaya ni kwamba ukiwa na tabia ya kuficha taarifa, kitu cha kwanza kitakachoonekana kabla ya taarifa hizo ambazo wananchi wanapaswa kuzisikia ni pale utakapopata matatizo. Huku mbele nitazungumzia juu ya majanga ya mawasiliano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na utamaduni wa kutoa taarifa kwa wananchi kwenye taasisi zetu. Hapa nimeweka picha mojawapo. Kulikuwa kimya kidogo hapo katikati, kuna mtu mmoja akatupiga na hii picha. Hii picha ni ya mwaka 2004, 2014. Lakini jamaa mmoja kwa sababu kaona vacuum mwaka jana muda fulani hivi akatupiga, mnaona? Hiyo ndege imekuja kubeba twiga. Si mliona hiyo mwaka jana? Lakini kwa sababu tulikuwa na mawasiliano mazuri ambayo huko mbele nitawaeleza yana namna ya kukabiliana na changamoto, kukabiliana, Profesa Sada amesema tuseme changamoto, matatizo. Kukabiliana na matatizo ya mawasiliano, tulitoa ufafanuzi haraka sana na likaeleweka. Hii ni moja kati ya kazi nzuri za utoaji wa taarifa. Tumefanya sensa ya watu na makazi mwaka jana, wote mmeona sensa imekwenda shwari kabisa. Sasa hivi nilikuwa na rafiki yangu katibu mkuu utumishi, ananiambia takwimu zinasema umri wa kuishi wa wanaume ni miaka 62, wakati wa wanawake ni miaka 69. Ameniambia tuwe na kikao baadaye kujua kumetokea nini. Sasa mawasiliano ya kimkakati pia lazima yalenge kutangaza sera. Kwa muktadha wa nchi yetu ni sera za nchi yetu, lakini kwenye taasisi zetu tunayo mipango mbalimbali. Naamini kuwa taasisi zetu zina strategic plans, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni lazima kwenye utoaji wa taarifa pia kwenye mawasiliano ya kimkakati uzingatie eneo hilo. Lakini pia ni lazima ufanye mawasiliano ambayo yanajenga kuaminika kwa taasisi yako. Ni muhimu sana kwa sababu ukikaa na wewe huko kwenye taasisi unalalamika, maana yake sasa wale ambao wako nje ya taasisi ndio watakuona hufai. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mawasiliano ambayo yatatusaidia kujenga kuaminika kwa taasisi yetu, taasisi zetu, na kwa sababu taasisi ndio zinazotengeneza serikali, basi na serikali yetu itakuwa inaaminika. Pale idara ya habari maelezo tuna utaratibu wa mara tatu kwa mwaka tunafanya press conferences. Tunaziita taasisi, na niwapongeze sana ndugu viongozi wote wa taasisi. Mmekuwa mkija kwenye hiyo mikutano, mnazungumza na waandishi wa habari na wote nyewe ni mashahidi juu ya matokeo makubwa ambayo yanatokea baada ya ile mikutano kufanyika na hizo taarifa zenu kutangazwa kupitia kwenye vyombo vya habari. Sasa moja kati ya mambo muhimu sana na makubwa kwenye mawasiliano ya kimkakati ni kuwa na mipango ya kukabiliana na majanga.
Crisis communication. Kwenye taasisi zetu kwa namna yoyote matatizo lazima yatatokea. Huku mbele mtaona kuna picha nimewaonyesha. Serikali yetu inanunua, iko katika utekelezaji wa mradi mkubwa sana. Ameusema hapa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya bunge. Tunajenga reli, tunajenga umeme kule, bwawa la umeme na mingine mingi. Sasa kwenye reli tunanunua na mabehewa. Mtu mmoja mheshimiwa sana mwaka jana akakurupuka akasema serikali imenunua mabehewa ambayo yalibakizwa kwenye vita ya pili ya dunia. Ikabidi tuwe na mkakati wa namna gani. Kwa kutumia mkakati wetu wa mawasiliano ilibidi tutoke kuja kueleza na kuonesha hii siku hivi vichwa, haya mabehewa ndio yanashushwa kutoka kwenye meli. Ndio jamaa kalivurumisha huko kwamba yamenunuliwa mabehewa kutoka Escape from Sobibor, wale ambao mmeangalia sinema ile Escape from Sobibor. Kwa hivyo hizo ndio ajali ambazo tunazipata, lakini tulipata changamoto ya bandarini. Katika kukabiliana, huu ulikuwa ni moja ya mkakati, twende tukawaonyeshe Watanzania namna ambavyo hiyo kampuni wanayoiona haina maana ilivyojiwekeza kule, kwa sababu mkakati sehemu fulani ulikuwa umedhoofika. Hawa jamaa wakapiga picha, wameshika hiyo mifuko ya zawadi, jamaa wakasema wamejaziwa dola na Mwarabu. Tukaacha kutetea bandari, ikabidi tuanze kusafisha. Humo ndani mlikuwa na vitabu, sio dola. Lakini la pili muhimu ni kubadili tabia. Taasisi zetu zina shughuli mbalimbali. Baadhi ya taasisi zetu shughuli zake hazieleweki vizuri sana kwenye jamii, na hata ukijaribu kuelewesha, tabia za jamii husika ziko tofauti sana. Kwa lazima uje na package nzuri ya mawasiliano ya kimkakati itakayokusaidia kubadili tabia za watu. Sasa hapa nina picha. Hapo ni Kariakoo na huyo ni waziri mkuu. Jamaa wanasema bwana tuna makodi yamezidi na nini na nini. Sawa, kulikuwa kuna changamoto, lakini ukifuatilia sana ni kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kutokupenda kulipa kodi. Kwa hiyo mtu akiambiwa lipa kodi anaona hii ni balaa, yuko tayari kwenda kuhonga, kwenda kwa mganga, kwenda kufanya nini, ahangaike kumloga afisa wa TRA, lakini asilipe kodi. Kwa lazima tuje na mawasiliano ya kimkakati yatakayotuwezesha kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kulipa kodi, wakapenda kulipa kodi. Kuna picha moja hapa imenikimbia. Tunazo taasisi za uhifadhi hapa. Mimi natoka Njombe na katibu mkuu kiongozi mstaafu tunatoka wilaya moja Wanging'ombe. Pale pameanzishwa hifadhi inaitwa Mpanga Kipengere. Sasa sisi kule tumezoea tukimuona swala nyumba nzima mnatoka mnazuia huku na huku, lazima mumuue ili mpate nyama. Swala kwetu tukimuona sisi tunajua ni kitoweo kimekuja, yani hiki kimekuja. Tena hatujawahi hata kumuona, kwetu tumezoea kuona mbuzi. Kwa hiyo wale maafisa walipokuja wamekuwa na kazi kubwa sana ya kuwaelimisha kwamba jamani, hawa swala msiwaue, kwa sababu wakiwa wengi hapa tutapata watalii, tutapata pesa, tutapata hivi na hivi. Hiyo ni kazi ya kuelimisha. Sasa mkikutana na babangu pale atawaambia tabu kweli, yani mimi nimuone swala nisimuue, yani nyama ipite hivi hivi. Kwa hivyo ni tabia. Sasa hapo unahitaji mawasiliano ya kimkakati yatakayokuwezesha kubadili tabia za watu na baadaye waje waone na faida za uhifadhi. Jingine kubwa ni hili hapa, na hili niwe mkweli, nimekuwa nikipata inputs nyingi sana kutoka kwa kakangu Lawrence Mafuru. Upotoshaji. Na upotoshaji unasababishwa na mambo mengi. Kuna upotoshaji wa makusudi, kuna upotoshaji wa bahati mbaya. Maana siku hizi kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuna disinformation, misinformation, malinformation. Sasa Kiswahili nimelikosa neno lake, lakini ni upotoshaji. Sasa kwenye zoezi la kuhifadhi Ngorongoro, serikali imetangaza tunawahamisha wale Watanzania wenzetu walioko pale, sitaki kutaja majina, waende Msomero. Jamaa wanakuja na hiyo headline. Kwa hiyo ukiwa na mawasiliano ya kimkakati, kabla hujatekeleza mkakati kama huu, ni lazima ujue viashiria vya upotoshaji vitakavyokuja. Haya yote utayapata kwenye mpango wa mawasiliano ya kimkakati. Unajua tunakwenda kujenga Bwawa la Nyerere, hapa kuna vikundi vya wanaharakati wa mazingira, hapa kuna watu wataona wanapoteza kata zao, wanapoteza udiwani, hapa kuna watu wanalima sijui vitu gani, hapa kuna nini. Ni lazima hayo mambo uyaone tangu mapema. Mungu wangu, muda umeniishia. Sasa takimbia haraka haraka. Lakini pia inatusaidia kujenga uhusiano wa kimataifa kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais yuko na marais wenzake. Kwa hivyo tukiwa na mawasiliano ya kimkakati inatusaidia sasa kuonesha namna ambavyo nchi yetu inatengeneza taswira yake. Lakini pia kujenga uhusiano na vyombo vya habari, hili ni jambo muhimu sana. Niwaombe ndugu zangu taasisi, tukahakikishe tunakaa vizuri na vyombo vya habari. Mwandishi wa habari sio adui. Anakuwa adui pale kunapokuwa na jambo baya, lakini kukiwa na jambo baya kuna kazi ya kufanya. Sasa kwa sababu muda haunitoshi, ngoja niseme hili muhimu sana. Umuhimu wa vitengo vya mawasiliano katika taasisi. Jana wakati naandaa hii mada nazungumza na TR Mchechu, akaniambia hili ni eneo muhimu sana, naomba uliseme. Ndugu zangu viongozi wa taasisi, vitengo vya mawasiliano kwenye taasisi zenu ndio pumzi yenu, ndio mwanga wenu. Kwa bahati mbaya, taasisi nyingi vitengo vya mawasiliano vya habari na mawasiliano viko hoi sana. Sasa kwanza unaiathiri taasisi yenyewe, lakini pili, mimi ninailinda image ya serikali, unanipa tabu. Kwa sababu kama wewe uko pale kwenye taasisi yako na unakusanya bilioni 200 kwa mwaka, halafu husemi, wakati mimi huku na kazi ya kukabiliana na watu wanaosema serikali hii hakuna kitu inachofanya. Maana yake wewe unaturudisha nyuma kwenye soko la njonjo kufanya branding ya serikali. Na waombeni sana ndugu zangu, muda sina tena hapa, na waombeni sana tukaimarishe vitengo vyetu vya mawasiliano. Najua wengi mna changamoto za uwezo wa maafisa habari mlionao, nendeni mkawape mafunzo. Wale ni binadamu kama ambavyo wale mnawaona wanaweza wanafanya, wakipata mafunzo watafanya. Na waombeni, nendeni mkawanunulie vifaa. Kazi zetu za mawasiliano zinaendana na teknolojia, inabadilika kila siku. Ukinunua kamera mwaka huu, usimwambie afisa habari nilikununulia kamera mwaka 2010, sinunui nyingine. Kamera zinabadilika kila mwaka. Naombeni tukatenge bajeti za kutosha kwa ajili ya vitengo vya mawasiliano. Kazi za mawasiliano ni gharama, na zipo taasisi ambazo mimi najua zimewekeza vizuri kwenye vitengo vya mawasiliano, na kwa kweli ikitokea changamoto yoyote ya mawasiliano ni rahisi hata kukabiliana nayo kwa sababu resources zipo. Lakini unakwenda kwenye taasisi inashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii, inashambuliwa kwenye vyombo vya habari. Ukifika pale ukimfuata afisa habari, hata ukimwambia tuchukue waandishi wa habari waende wakaone hali halisi, anakwambia hela ya nauli za waandishi wa habari hakuna, basi hakuna. Bwana, hebu mrekodi huyo CEO atoe ufafanuzi, tuchukue hiyo content tukaiweke kwenye vyombo vya habari. Afisa habari hana kamera. We are shooting ourselves. Simesikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais hapo? Na wakati mwingine hata wabaya wako nao wakiona kuna hiyo gap wanakuchapia humo humo. Hamna kitu anachofanya yule. Sasa wewe afisa habari umekaa naye umemweka tu pale, anakuja kazini, wengine ndio wamewafanya ndio wakuwabebea mabegi, amekuwa ndio msaidizi wa CEO. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, twendeni tukaimarishe vitengo vya mawasiliano serikalini. Vitatusaidia kwa mambo mengi. Sasa muda haunitoshi, yako mengine nitaka niwaambie, lakini naomba niheshimu muda na washukuru sana, na niko tayari kupokea maswali kama yapo. Kamoja tu kuongeza, serikalini tumeandaa mwongozo wa kitaifa, tunakamilisha, unaitwa Mkakati wa Taifa wa Mawasiliano. Ukikamilika huo utatuletea vitu vingi. Mojawapo pia ni kuimarisha idara ya habari maelezo. Idara ya habari maelezo kwa mujibu wa sheria ndiye msimamizi na mratibu wa vitengo vyote vya mawasiliano serikalini, na sisi ndio tunaoishauri serikali juu ya mawasiliano ya kimkakati. Namba 5. Sawa, sawa. Moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni kutoaminiwa na kudhibitiwa. Okay, sawa, sawa. Namba 5 nimekupata mwalimu. Kwenye taasisi zetu nyingi hatuwaamini maafisa habari. Kwa kuwa hatuwaamini maafisa habari, hatuwashirikishi hata kwenye shughuli za taasisi. Halafu tunalalamika kwamba hawafanyi kazi. Sasa huyu afisa habari ili atoe habari lazima ajue anazungumza nini. Serikali imetoa maelekezo kwamba maafisa habari wawe sehemu ya management. Lakini nasikitika baadhi ya taasisi hatujawaruhusu maafisa habari wetu wawe sehemu ya management.
Hataweza kuisemea hiyo taasisi kwa sababu hana hiyo confidence, hajui kinachoendelea kwenye hiyo taasisi. Hatuwaamini. Lakini kibaya zaidi, kuna baadhi yetu tunawadhibiti wasifanye kazi. Ziko baadhi ya taasisi hapa, mimi sitakuwa kama Profesa Asadi kuwataja, lakini ziko baadhi ya taasisi hapa mimi nafahamu maafisa habari wanaandaa machapisho, wanaandaa content mbalimbali, CEO anamwambia hakuna kutoa mpaka nikupe kibali, alafu hicho kibali hakitoki. Hapo sio tu unakosa mawasiliano ya kimkakati, hapo hata hiyo taasisi yenyewe unaiangamiza. Na mimi kwangu likija jambo kama hilo, mimi naona hiyo ni hujuma kwa serikali, kwa sababu tunataka tuoneshe serikali imeperform. Serikali imeomba ridhaa kwa wananchi na imeahidi kwamba kuna mambo tunataka tuyatekeleze. Wananchi wanahitaji kupata feedback. Sasa kama afisa habari anaambiwa asifanye, maana yake unataka wananchi wajue kwamba serikali haijatekeleza ahadi yake ya kwenye ilani. Na hicho ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais anasema hatamuelewa mtu. Mimi napunguza tu makali ya maneno kidogo, kwa sababu mimi sio rais. Napunguza makali ya maneno. Naombeni ndugu zangu, twende tukawaamini sana maafisa habari, tuwaunge mkono, tuwalinde, tuwatengenezee mazingira mazuri. Na mwenyekiti, moja kati ya mambo yanasikitisha, unakwenda taasisi moja unakuta afisa habari ana kila kitu, kila kitu anacho, lakini unakwenda sehemu nyingine afisa habari hana kitu zaidi ya kalamu na notebook. Mimi mwafisa habari mwenye kalamu na notebook nasema huyo ni mwandishi wa habari wa zamani. Unaona mimi hapa nimekuja na tablet. Sasa hivi tunakwenda kidijitali. Sasa unakuta afisa habari hata hiyo smartphone hana. Sababu CEO hata hujamtengenezea utaratibu wa kuwa na allowance ya kumwezesha kununua gadgets na nini na nini akaweza kucommunicate kisasa. Lakini mwisho kabisa, mwisho kabisa kabisa, nawaombeni ndugu zangu tukatumie mitandao ya kijamii. Mawasiliano sasa hivi yamehamia kwenye mitandao ya kijamii. Ajenda nyingi zinatengenezwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Solution haiwezi kuwa kukwepa. Mtandao wa kijamii ni platform kama lilivyo gazeti, kama ilivyo TV, kama ilivyo redio. Twendeni tukatumie vizuri, tuweke content. Kuna akaunti za taasisi zetu zipo huko, watu wetu ndio wanapatia taarifa huko. Wewe ukiichukulia poa ile ukaacha kuipa content za kutosha, mtu akija akiona taasisi yako anakuta last post mwaka 2021, haji tena, hapati tena taarifa zako. Na niwaambie faida ya kutumia mitandao vizuri ya kijamii, unapunguza hata cost za mawasiliano, kwa sababu ukishakuwa na akaunti yako, you are done. Wewe unaweka vitu vyako pale, mambo yanakwenda. Nashukuru sana.